Ndugu zangu, dada zangu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amjambo. Ni asubuhi njema, asubuhi ambayo ninaamini kwamba yani litaweza na kunena mema juu yetu. Asubuhi ambayo ninaamini kwamba alitakuwa ni la kawaida kwako tu, bali litakuwa ni la baraka. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Kiuma yuko hapa tayari kabisa, akiwa amejiami kabisa kabisa na neno la Mwenyezi Mungu ambalo ameweza na kumpa asubuhi ya leo ni kwa sababu yetu. Yuko hapa ili akaweze na kutubariki. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu yuko hapa akiwa amejaa nguvu mingi sana, yani kupitia Roho Mtakatifu. Na ninaamini kwamba hayo yote ambayo Mwenyezi Mungu ameweza na kumpea ni kwa sababu yetu, ataweza na kuyanyunyuzia kwetu kabisa kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Hivyo basi karibia ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Ndugu zangu na dada zangu, naamua wakati huu tu kwa majaliwa ya Mungu kusema ni asante, kwa maana Mungu mwema ameniwezesha kuweko siku ya leo, siku ya tatu ya mahubiri, nikiomba kuwasalimia katika jina la Yesu Kristo. Amjamboni. Nami si jambo. Imepata pia kama vile nimesema siku ya tatu ya mahubiri ya wiki hii, ambao nakukaribisha ili tuweze kuandamana pamoja kwa ajili ya neno ya siku ya leo, ambao tutaweza kulisoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 20. Nitaweza kusoma mstari wa 4 mpaka 10, na maandiko yanasema hivi: Je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu wawekwa juu ya nchi, ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotofu ni ya dakika moja tu? Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, na kichwa chake kufikilia mawinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomwona watasema, yuko wapi? Ataruka mfano wa ndoto, asionekane, na hamu atafukuzwa kama maono ya usiku. Jicho lililomwona alitamuona tena, wala mahali pake apata mtazama tena. Watoto wake watataka fadhili kwa maskini, na mikono yake itarudisha mali yake. Na neno linaendelea. Tuombe. Ewe Baba yetu uishiaye milele, tunaliinua jina lako pamoja na kulitukuza jina lako wakati kama huu na siku kama ya leo, maana yake sisi hatuna Mungu mwingine. Unapo Mungu wetu kutuona na kutusikiliza, mtazamaji anapotazama akiwa penye yuko, Baba yetu na Mungu wetu ukapate kuwafunza. Endapo Bwana watalisikiliza neno lako, liwabadilishe, liwageuze, liwainue, tutaweza kukushukuru. Nisaidie kama chombo chako. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu tunaomba, amen. Lengo ambayo tutakuwa nayo siku ya leo ni kujua ya kwamba shangwe ya waovu ni ya muda kidogo tu, kana kwamba ni muda mchache. Shangwe ya waovu ni ya muda mchache tu. Tunaposoma katika kitabu hiki cha Ayubu, jambo moja tunapopaswa kujua ni kwamba Ayubu Mungu alimuona akiwa mtumishi wake mkamilifu.
Mtumishi ambaye aliweza kuenda pamoja na Mungu, mtumishi wake ambaye alikuwa na imani kuu sana, na ndiposa ikaandikwa yeye alikuwa hata mwenye imani. Kwa hivyo tunapoenda kuongelelea mambo ya Ayubu siku ya leo, ukumbuke ya kwamba alikuwa mtu mwenye haki machoni pa Mungu, na Mungu alikuwa tu anamjua na yeye alikuwa anamtumainia. Basi katika ile mistari tumeweza kulisoma, hiyo mistari inatuambia, kwa maana kuna pointi chache pale, lakini inatuambia ya kwamba Ayubu alipitia katika majaribu na mateso mengi sana, kulingana na vile sisi wenyewe tunajua. Ndio, alikuwa na mali, mali ikamwishia. Alikuweko na watoto, watoto 10 wakamwishia. Hakika alikuwa na mwili mzuri wenye afya, na hiyo afya na mwili wake hakika pia ikamwishia. Shetani mwenyewe akamrushia ugonjwa, akamtoa kwa kitanda chake, akamweka hata kwa jibu pale alikuwa anajikuna kuna pale, na hata kujiwekelea hiyo jibu. Basi ndugu yangu, alikuwa Ayubu na marafiki wake, na katika hiki kifungu kulikuwa na rafiki mmoja ambaye alikuwa anaitwa Sofari. Sofari, haya ni maneno yake yenye ameyaandika hapa, ameyanena hapa, ya kwamba alikuwa anaona Ayubu yale majaribu yamempata ni kwa maana yeye alikuwa ameenda kando na mapenzi ya Mungu. Hivyo ni kusema alikuwa mwovu machoni pa Mungu. Huo ni unenaji wa Mungu, wa mtu binadamu kama wewe aliyeumbwa na Mungu kama vile tumeumbwa. Akaona mtumishi wa Mungu na akaanza kuona kweli huyu mtumishi wa Mungu yaliyompata yamempata kwa maana yeye alikuwa mtu mwovu na mwenye dhambi machoni pa Mungu. Na kumbi haikuwa hivyo, shetani ni yeye alienda kuomba ruhusa, akamuendea aweze kumjaribu. Mungu alikuwa anamjua Ayubu vizuri sana. Naye Sofari akasema, kumbe shangwe ya mwovu ni ya muda mchache tu, kwa maana aliweza kuenjoy kuwa na mali yake muda kidogo, aliweza kuenjoy kuwa na watoto wake kwa muda tu, na wote wameisha. Jamani ndugu zangu, Ayubu hakuwa mwenye dhambi. Ayubu alikuwa mtu wa Mungu, mtu wa kutumainiwa, kwa maana imani yake ilikuwa kuu sana. Ndiyo shetani alienda kuomba ruhusa. Na jambo moja tunapaswa pia kujua ni kwamba tunapofurahia siku ya leo kwa maana tuko na mali, tunapofurahia kwa maana tunakula tunashiba, tunapofurahia kwa maana tuko na nguvu ya mwili, jamani tujihadhari, tukijua ya kwamba hiyo furaha na shangwe ya mtu ambaye amwabudu Mungu, amheshimu Mungu, mtu ambaye anakaa maisha ya dhambi, hiyo ni ya muda mchache tu. Maana yake nakumbuka maandiko katika kitabu cha Waibrania kinasema kifungu cha 13 kinasema imebaki muda kidogo sana, yule ajaje aje na hata kawia. Kwa hivyo unapojifurahisha na raha zako, ukiona wewe ni mwenye mali, ukiona hakika uko juu na wale ambao ni maskini na hawana kitu wako chini, jua ya kwamba sikupoindi, lakini na kuambia ujue ya kwamba pesa zako ni za muda ikiwa haumo ndani ya Yesu Kristo. Huenda ikawa unaweza kuwa na Pesa. Kwa maana ukimfanyia Mungu kazi, ukitoa fungu la kumi, ukitoa sadaka yako, utabarikiwa. Maandiko yanasema hivyo. Na ukibarikiwa utakuwa na mali. Kwa hivyo ukiwa na mali, ukiwa ndani ya Yesu, ukimtumainia Mungu wako, basi utafurahia. Na furaha yako haitakuwa ya muda. Utaweza kuendelea mpaka ufike mbinguni upate thawabu yako. Basi ndugu zangu na dada zangu, unaponitazama na kusikiliza hii neno, ujiulize maswali mengi sana. Manake tuna watu katika dunia hii wanajifurahisha na mambo hata ya dhambi. Tunaelewa na tunajua vizuri sana, endapo kuna mtu yuko na pesa na huyu mtu ni mwovu machoni mwa Mungu na afanye yale ambayo ni mapenzi ya Mungu, basi anaondoka anaenda kujifurahisha. Kama vile tunaona yule kijana katika Biblia alienda hata kuazima mali yake na akaenda nchi za mbali. Alienda kutumia hiyo mali yake na fedha yake na wale watu ambao ni wabaya. Na katika hiyo raha yake ni vizuri alipata wakati wa kujirudi, akamrudia Mungu na akawarudia wazazi wake. Kwa hivyo naulizaje, unakumbuka ya kwamba lengo yetu ni kwamba shangwe ambayo tuko nayo ni ya muda kidogo? Basi Biblia inatuambiaje? Tunapoendelea na hicho kifungu na hiyo mistari yenye tumesoma ya kwamba huyo mtu ambaye anajifurahisha namna hiyo, kuna siku inayowadia ambaye atakuja kuisha kama mavi yake mwenyewe. Jamani, kila mtu anajijua, na ile setting kwa choo unaijua. Utakuja kuisha kama vile hayo mavi huwa yanaisha. Kuna maana gani ya kukaa kando na mapenzi ya Mungu? Kuna maana gani ya kujifurahisha na huku hivi karibuni tutakuona ukiisha kama mavi yako mwenyewe? Ukienda kwa kicheka, upange hayo matupali pale, baada ya siku mbili hakuna kitu pale. Hivyo ndivyo muovu atakavyoisha maishani mwake anapokuwa katika ulimwengu huu, ikiwa amuishie Mungu na amtumainie Mungu na ikiwa hajaokoka. Basi waliomwona, Biblia iliuliza, waliomwona watasemaje? Watasema yuko wapi? Watasema kwa maana kuna kifo. Iwapo utaenda kusherekea na ukiwa katika maovu yako, wewe unapita, na hivi karibuni unapita, na Biblia imetuambia utaisha kama mavi yako mwenyewe. Waliokuwa wakikuona ukiwa na magari yako, ukiwa na hizo pesa nyingi, ukienda ukinena vile unataka, jamani, watasema nini? Watasema umeenda kama ndoto ya usiku na maono ya usiku. Hakuna maana, ndugu yangu, umrudie Yesu. Na hakika ujaribu sana, ubarikiwapo ujiulize kama kweli Mungu amenibariki na ninaenda pamoja na huyu Mungu, ninatimiza mapenzi yake Mungu. Yesu Kristo angalia na kuangalia, anakungoja umrudie pia naye akurudie na akufanye kuwa mwana wako, na usiye ukapotea katika dunia hii, lakini hata yu mbinguni uweze kuonekana pale. Usianze hata kujiuliza maswali, hata ikiwa wewe ni mfalme, hata ikiwa kimo chako kimefika mbinguni, jamani, hiyo haitakusaidia. Lakini chenye kitakusaidia ni kushangilia pamoja na huyo Mungu na kuyafanya mapenzi yake. Manake hatimaye Ayubu alilegezewa mali yake, watoto wake, na akaanza maisha mapya. Jaribu umrudie Yesu, uanze maisha mapya, na Mungu abariki neno lake. Amina. Tuombeni. Mungu wa amani na Mungu wa mapenzi, tazama vile tumeweza kujifunza siku ya leo kuhusu mtumishi wako Ayubu, ambaye alikuwa mwema machoni pako na mwenye haki. Na neno limetuambia ya kwamba tujaribu sana tuwe wenye haki machoni pako na ambao ni kutenda yale ni mapenzi yako. Na tazama, ndugu watazamaji, Walipoyasikia hayo, kuna mtu mmoja Sofari aliweza kusimama na kumhesabia Ayubu kuwa ni yeye amefanya dhambi, ndiposa yaliyompata yampate. Na haikuwa hivyo. Ayubu alikuwa mwenye imani. Kwa hivyo tusaidie pia nasi tuwe na imani. Endapo watu watatunenea, watatuwekelea, tusimame kama vile Ayubu, na mapenzi yako yatendeke kwetu. Ukatushike mkono na utuongoze. Wabariki ndugu zetu na dada zetu ambao ni wa Undugu TV, ili uweze hata pia kuyakumbuka yale ambao ni mahitaji yao. Tubariki sisi zote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu tunaomba. Amen. Bye bye.
Shangwe ya waovu ni kwa muda tu, kwa muda mchache. Yaani furaha ya wale ambao ni waovu, wale ambao yani ni watenda mabaya kwa wengine, furaha yao, shangwe yao ni kwa muda tu, tena muda mchache sana. Hilo ndilo neno ambalo tumeweza na kufundishwa kwa asubuhi ya leo. Sijui wewe ni mtu ambaye ni mwovu, sijui wewe ni mtu ambaye utendea wale wengine nini. Unajijua wewe mwenyewe, na pia Mungu anakujua zaidi. Basi kutokana na lile neno ambalo tumeweza na kufundishwa kwa leo, ningekushauri tu, kama umekuwa mtu ambaye ni mwovu, badilisha mwenendo na ukaweze kuanza tena kutendea wale wengine mazuri. Acha kuwatendea mabaya, maana tumejua kwamba furaha yako ni ya muda tu, tena mchache. Sijui umeweza na kufurahia wangapi wakati ambapo wako katika, yani wako chini kabisa, wakati ambapo wanaumia, na pia wewe mwenyewe ni wewe uliweza na kuwaumiza. Sijui wewe unafurahia namna gani, na ni wangapi ambao umeweza na kuwaweka chini na kuanza na kufurahia. Sijui ni wangapi, na hilo hata siwezi nikalifurahia. Sijui ni wangapi ambao umeweza na kuwafanya wakakosa furaha, umeweza na kuwafanya wakalia. Machozi ya watu wengine ni sumu. Usiwe unafurahia kila wakati ambapo unaona mwingine ameweza ni kulia nani kwa sababu yako. Heri tu kaweze na kubadilisha mwenendo. Heri tu. Hayo tu ndiyo naweza na kukuacha nayo. Maana tumeweza na kuona ya kwamba yani ni kwa muda tu. Na Biblia, neno la Mwenyezi Mungu likaweza na kutuambia, yani huyu atapotea tu kama vile ndoto, hata maono. Waliomjua wataulizia yuko wapi, maana ataweza na kuisha kama mafi yake mwenyewe. Hakuna mtu ambaye hupenda hata kutazama yani kile kitu ambacho ameweza na kukifanya, na ndio sababu hata unaenda katika choo huwezi ukatazama, iende tu ikipotea, huwezi ukarudi tena na kuanza kuitafuta mafi, hapana. Yaani Biblia, neno la Mwenyezi Mungu likatuambia ya kwamba yule mtu ambaye ni mwovu ataisha hivyo kama mafi yake mwenyewe. Maana hata urudi utaweza na kupata kama ni mbwa amepita nayo. Kama ni kwa choo huwezi ukaanza kuchimba hiyo shimo utafute uipate. Kama hata ni kuenda kwa choo na kuiflash ushamalizana nayo, huwezi ukaipata tena. Basi kama wewe ni mtu mwovu utamalizika kama vile hayo mafi wanaisha na yanapotea tu, huwezi ukaitafuta tena na kuipata. Tubadilishe mienendo yetu. Usije wewe mwenyewe, usije ukaumia kwa wakati ambao unakuja.
Cheo huisha, pesa huisha, jina huisha. Ikawa wale watu ambao ulikuwa unaona sio kitu kwako ndio wanaweza na kukusaidia. Usijiweke kuwa mfalme sana. Hata kama uko katika kiwango gani, jaribu tu kufikia wale wengine. Usiwaone kama sio kitu, wachukulie tu, waone tu kama ni binadamu kama wewe. Usifurahie wakati ambapo yani unawaumiza, unajaribu kuwaambia vile ambavyo unataka katika hiyo familia, maana unajulikana ni wewe, unajulikana hata wewe ni mtu mmoja tu, lakini kwa sababu uko na nguvu hata ya kimfuko, cheo chako, unafika pale ukiwa mtu mmoja tu, na wale wengine family members wanaweza kuwa hata 30, lakini mtu mmoja anaweza akafanya yani ile meeting iweze yani kukosa kuendelea, maana hajafika. Na ile date yenyewe atasema ndio hiyo, maana yeye ndio yani ndio mwenye kusema. Sio vibaya, sijasema ni vibaya kuwa na jina, sijasema ni vibaya kuwa umebarikiwa, lakini usitumie baraka zile ambazo uko nazo kuumiza wale wengine. Hilo ndilo neno la asubuhi ya leo. Tulitafakari, na kama kuna maovu watu tunafanya, tubadilishe mawazo. Kuwa na wakati mwema, kuwa na siku njema iliyojaa baraka za Mwenyezi Mungu, na Roho wake Mtakatifu aendelee na kutuongoza. Shalom.